Sio kwa ubaya.
Mm.
You understand?
It's Smithy.
Yeah.
Yeah, sio kwa ubaya, lakini ni mtu ambaye ana IQ nzuri, ana followers wengi na watu wengi wanampenda, na mi napenda the way she conducts the show, hata ambavyo ameshut, mi nimependa, lakini the only thing is that kwa mimi binafsi, whether you shut the mic or you open the mic, I'm still Bushoke.
The mic?
Mm.
And for those who knows Bushoke, maybe only people ambao hawamjui Bushoke, for people who knows Bushoke, even if I don't come to Wasafi TV, I'm still the same Bushoke.
Mm. Mm.
Yeah, I don't add myself ile kufanya nini. Ndio maana nikamwambia kwamba yeah, sio mambo ya kiki.
Sio kiki.
Kwa hiyo hatukuwa tunafanya kiki, ni kwamba tu alishindwa tu kuvumilia interview.
Yeah. Emotions zikaingia kati and stuff.
Yeah, mimi sina tatizo naye na najua ananikubali kama alivyokuwa anasema. Mambo mengine alikuwa anasema sikumbuki, mengine nakumbuka.
So
So ni ubinadamu, ni part of life.
Mm.
yeah.
Kilichotokea hapa hakuna chochote, it's just part of human nature.
Cha kublame. Yeah, ni human nature.
Yeah.
Somebody ana feeling hizi, huyu ana hizi.
Na yeah, mood swings and stuff.
After pale mliweza kuzungumza labda off mic kuweza kuweka vitu sawa, au after pale ilikuwa tu kila mmoja akaondoka na njia yake? Like watu waliamini kwamba pengine labda kile kilichotokea on air, labda baada ya mic kuzimwa na nini, labda off mic mliweza kuzungumza mkasolve kila kitu, au mpaka sasa hivi ni kila mtu ngumu ngumu?
No, by the way, mi sina namba ya Diva. So ni kwa sababu program iliandaliwa na producers, kama ambavyo the way you guys are doing, kwamba producers wanaamua time and umeelewa.
Yes. Yeah.
So but nilipotoka nilichoshangaa nikakuta kwamba ameposti picha yangu fulani hivi kama miaka 3 iliyopita au 5, nikiwa naimba niko stejini. Unajua nikiwa stejini I use much energy. Alafu pale nikajiona kwamba nilikuwa nishavua the first outfit, nimebaki na ile ya ndani, kwa hiyo inamaanisha nilikuwa kama tayari na about 1 hour or 2 hours on stage. Akaposti akasema Bushoke amedisrespect sana na mashabiki. Nikasema okay, mi sina, unajua mimi I don't respond hata kama ningekuwa na followers wengi. I love myself, I don't have followers. I don't have nowhere to go and say naweza nikaenda kuwalalamikia I stay with my feelings kwamba yes, she said her feelings, it's okay. Let people ambao wataona kwamba yeye ameonewa, they will judge.
Let them
People will come, kwa sababu most of the time kama watu hawatakuwa na muda wa kuangalia program na wakajaji kwamba Bushoke amemdisrespect, which is most inatokea hivyo, sababu people don't have time. Watasema Bushoke kam disrespect, wengine watasema anatafuta kiki, wengine wanasema Bushoke kwani hata Diva mwenye kwanza kwani kama unajua mtu mwingine they didn't watch the program, lakini anasema kwanza kwani hata alimwalika, you just get to the conclusion kama kam disrespect Diva, umenielewa? Yani why did she even invite the guy to the program? No, so watu wanakuwa na tafsiri tofauti, ya mitazamo tofauti, na kichwa cha habari kikisema Diva amzimia Mike Bushoke.
Mitazamo tofauti.
Diva mwenyewe kwenye program anasema ameanza kunijua mimi akiwa anasoma. So before even she was at Clouds, even before she was here. And then the term kwamba amenizimia mimi mic, which she disrespected me, but she uses as I disrespected her. So it's, mi naamini tu is just unajua nikwambie nini, ugomvi ni nini ukitaka kuutafsiri. Kwa hiyo what we should do, hii ni just a human nature.
Yeah.
Alikasirika tu kidogo, maybe unaweza ukakuta baada ya kuondoka akawish kwa nini tusingeendelea na program.
Yeah.
Yeah, umeelewa? Kwa sababu ya human nature, mtu anaweza akakasirika tu hivyo, lakini hana ubaya wote.
It's just a human nature.
Diva, she's just a sweetheart, ni msichana au mrembo au mdada ambaye she's just soft hearted, so it's just like that. Ukimchallenge anaweza akajisikia namna gani, lakini I was not here to challenge her
Yeah.
Oh, yeah.
Mara nikashtuka tena watu wakaanza kusema una
questions, because the question was about the kids, by the way, like how many kids do you have?
Yes. Yeah.
Na ndo swali
Yes.
Na nikamwambia I have enough kids,
lilipoanzia hapo.
Mm.
na the way I see it, if God wishes, I might have even more.
Mm.
More, yeah.
Yeah.
So I think my number by now at specific time, it does not really matter.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So let's just go on with the rest of the questions. Na hiyo akasema some fans wanaumia.
Fans. Yeah. Yeah.
Which fan ambaye hata mimi simjui hata baba yake anaumia na the number?
Namba ya watoto.
So you know, unanielewa?
Yeah.
Yeah, it's about that.
The Switch.